Mkurugenzi, hongera sana kwa tukio kubwa na tukio ambalo ni la kihistoria tunasema hivyo.
Asante sana.
Kwako imekuwa ni furaha kiasi gani kuona ndoto ambayo pengine ulikuwa nayo kwa muda mrefu imekuja kutimia?
Ya, ni furaha kubwa kwa sababu kama nilivyozungumza pale, hii ilikuwa ni kitu ambacho kina tension kubwa kwa mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wa michezo kote nchini na duniani, kwa sababu hapa kati kumekuwa kuna mambo mengi yanazungumzwa kuhusu jezi mpya za Simba Sports Club. Sasa nashukuru Mungu tumezindua vizuri na hadhira yote imefurahia. Yes.
Naona tabasamu kubwa. Hili pia linaonyesha pengine kilele cha furaha kutokana na ugumu wa mchakato ulivyokuwa hapo mwanzo. Unaweza ukatujuza ugumu ulikuwa wapi hasa mpaka kuja kufanikisha hichi tunachokiona leo?
Ya ugumu ni mkubwa kwa sababu kuandaa jezi ambazo zinaenda kutumika katika msimu katika klabu kubwa kama ya Simba Sports Club ni changamoto kubwa, kwa sababu muda wote unafikiria jinsi gani ambavyo wana Simba na mashabiki wataenda kupokea uzi wao huo mpya. Na vile vile ni kwamba wakati sasa mpo kwenye process ile, yani kuanzia designing, unapoletewa design, kwa mfano sisi tuko na Diadora, lakini Diadora haamui tu yeye mwenyewe, anafanya design then anakuletea, mnaangalia. Sasa unaangalia unaona hii kweli ikienda, yani unajaribu kuchukua mawazo ya watu wengi kwamba je, hii ikienda kweli, je, wana Simba wataipenda au reaction itakuwaje? Kwa hiyo inakuwa ni vitu vingi ambavyo vinaumiza akili. Yes.
Moja kati ya changamoto hizo ni hapa katikati kusambaa kwa zile picha ambazo zilikuwa zina muonekano wa jezi hizi. Kwako wewe ilikuwa ni headache kiasi gani baada ya kuona kile ambacho kimeonekana?
Nipende kusema kwamba of course ni headache unapata, lakini nilikuwa niko very confident kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile mock-up ambayo ilitumika na hata materials ambayo ilikuwa imetumika, niliona kabisa si material ambayo sisi imetumika kutengenezea jezi yetu.
Kwani tofauti na hii.
Yeah, ni quality ni tofauti. Nadhani mmeona kitambaa chetu.
Yeah.
Kitambaa chetu ni Preservation number 1. Ni kitambaa ambacho kama nilivyosema jezi anaivaa Arsenal, Barcelona, Man City ni sasa na jezi anaivaa Simba Sports Club, kwa sababu ndio jezi ambayo ina viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia ile fabrics ambayo imetumika kutengeneza kile kitambaa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nilivyoona nikaona okay, ni kitambaa plain, lakini najua jezi yetu ina patterns ambazo nadhani mmeziona. Jezi zipo nadhani mmeiona. Yes.
Pattern hizi na zile ambazo zilikuwa zimevuja kuna namna zina utofauti?
Yes, nazungumzia patterns ya kitambaa chenyewe ni tofauti. Ile ni kitambaa cha kawaida na hata zile mock-up zake unaweza kuona ni tofauti. Distance kati ya logo na logo ni tofauti. The quality of the logo. Nimezungumza sisi jezi yetu sasa hivi ukiangalia logo zote za pale mbele zile unazoziona, unaona logo ya Simba Sports Club ni 3D, ile ni rubber. Ukija logo ya Mo Chara ni rubber. Ukiangalia logo ya Diadora ni rubber, JAYRUTTI ni rubber. Yani kitu ambacho utafua, utapiga pasi, utakaa nacho kwa muda mrefu bila kuweza kubanduka wala kuharibika.
Labda mkurugenzi, ulifanya utafiti na kuchunguza ilikuwaje mpaka zikapatikana, na uchunguzi wako umekupa majibu gani na nini umejifunza kwenye sakata hili katika mwaka wako wa kwanza wa kibiashara?
Naomba hilo swali nisiweze kulijibia kwa sasa kwa sababu factors ziko nyingi, kwa sababu kwenye mchakato wa jezi una mambo mengi. Kuna siku watu watahitaji waone logo placement, kuna siku watu watahitaji waone inavyokaa. Yaani kwa kuna mchakato mwingi sana ambao ndani yake. But ni mwaka wa kwanza, mara ya kwanza changamoto zinakuwepo, na vile vile kuna mtu anaweza akafanya hivyo upinzani wa kibiashara, kwa sababu kama tunaingia sokoni kuuza bidhaa moja na mtu anaweza akaja kukupreempt ili kuharibia biashara yako, lakini uzuri wenyewe na kuna mbinu ovu za kushindana, so naelewa. So
Mwitikio unakupa hamasa kiasi gani ukiwa ni mwaka wa kwanza?
kiukweli mwitikio ni mkubwa na hii inanipa moyo, na hii niseme kweli kwa wanasimba kwamba wanunue jezi original. Tumejaribu kuleta vitu ambavyo ni tofauti, tumejaribu kuweka bars, tumejaribu kuweka njia ambayo wanasimba na wapenzi wa michezo nchini wanatakiwa wafuate, kwa sababu unaponunua jezi original unaisupport klabu yako.
Unasapoti nchi yako, unasapoti mashabiki wa timu yako. Leo hii wana Simba wanategemea kupata mambo makubwa sana kutoka JAYRUTTI. Sisi tuliahidi vitu vingi na tunaenda kufanya, si ndio? Lakini kama mtatuangusha katika jezi, ukaenda kununua jezi feki, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuihujumu klabu ya Simba Sports Club, kwa sababu tunategemea kufanya biashara vizuri na tufanye yale yote ambayo tumewaahidi.
Bado kuna miaka mingine minne mbele.
Yes.
Nini unawaambia wana Simba, unawaahidi nini?
Wana Simba kwanza wafurahie. Sisi ni watu ambao kwanza hatupendi kuongea sana, tunapenda kufanya vitendo. Tunataka kuleta kile ambacho Simba inatarajia kutoka kwetu. Tuliahidi tukasema mwezi wa 10 tutaleta basi. Ni kweli tutaleta basi zuri la kisasa. Mwezi wa 10 mwishoni itafika hapa. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu gani? Yanakuja kutokana na hii engagement ambayo tuko nao sisi na Simba, kwamba wana Simba wanapotusupport katika bidhaa zetu, basi na sisi tunawasupport wao zaidi na zaidi na zaidi. Tunarudisha kile ambacho tumekipata out of their support.
Wakati unakabidhiwa hii tenda na umeshinda hii tenda, moja ya ahadi yako ilikuwa ni, ahadi zako zilikuwa nyingi.
Yes.
Moja ya ahadi yako ilikuwa ni kusajili mchezaji, kuleta basi.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli.
Dirisha la usajili linaenda ukingoni kufungwa na linafungwa mwishoni.
Yeah, sure. Ni kweli.
Tumesha kabidhi na umeshaleta ile ahadi yako ya mchezaji.
Kiukweli bado ahadi ya mchezaji na wote mnafahamu, na nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana inafanyika, mnatakiwa kuelewa, si ndio? Kazi kubwa inafanyika na najua wachezaji wazuri wana mambo mengi ndani yake. Kuna mikataba, kuna nini, kuna vitu ambavyo viko ndani yake. We are trying our level best. Mnaenda mnakubaliana hiki, mnakaa siku mbili imebadilika, mnaenda. Kwa hiyo wana Simba naomba wakae mkao wa kula na watu waamini JAYRUTTI. Tutaenda kufanya hicho ambacho wanakitaka. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.